Ule mzigo pale.
Nimekwaje?
Sasa unauliza tena mimi imekuwaje wakati baada mimi nikuulize wewe?
Naye hapa. Wewe eva. Sasa sikia bwana. Sasa bwana ameanguka tu amekuona anaanguka.
Kwani brother ngoja kwanza. Huyu umemtoa wapi?
Usiniulize bwana maswala mimi mtoa wapi bwana. Bwana wewe unajua kabisa wewe hapa kwa usielekeze bwana, mimi nilikwambia kabisa mimi lazima nifanye kitu mdogo wangu. Alafu mimi sishindwa na kitu kama male mbabu yangu.
Brother wewe mtu mbali mwanangu.
Nasikia bwana huyu bwana mtu kaamka bwana si kaka. Mwangalie bwana amekufa.
Sasa nimwangalie mimi ndo daktari au?
Asemaje?
Nimwangalie mimi ndo daktari?
Mshike bwana, tumia hiyo basi, mwangalie bwana, mwangalie vizuri bwana. Sasa Sala huko.
Kwa basi inabidi mpeleke hospitali sasa.
Bwana sio kwa tatizo bwana, mchukue bwana, mimi nipeleke hospitali sasa bwana, mtoto wa watu hapa naenda kusema nini bwana kule bwana. Tumchukue bwana mweke ndani basi, watu kama jirani akapita nje akamwona bwana.
Daktari au?
Sasa mtu sasa bwana hapa nishakuwa sasa.
Kwa mimi nitaondoka nikuachie msala wako mwanangu.
Basi tumuingize ndani basi kwanza, sababu hapa na kitu cha mtu hapa ghafla kama bwana.
Mshike huyo mwingize ndani.
Tuingize ndani basi.
Brother mtu mbali. Umemtolea wapi huyu?
Shaisha tena kichwa bwana.
Wewe mzito, si mmekula nini? Leo mmekula nini ndani?
Unajua wewe ni ndugu yangu sana, alafu mimi na wewe tumetoka mbali. Mimi naomba unisamehe sana kwa yale yote ambayo yametokea. Mimi binadamu pia nina makosa yangu, na nilikuwa sikuamini wewe kwa maneno ambayo umeniambia, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi yule mwanamke simuelewi. Yaani nimefikia hatua mpaka imani yangu sasa imerudi kwako.
Kwisa. Wewe ni mwanangu toka kitambo. Ni familia yangu. Fyoko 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 fyoko. Fyoko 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 fyoko. Hivi unajisahau au vipi? Unajizima data baharia eh? Unajisahau, unajizima data, unajifogeti eh? Mimi na wewe ndugu tushakata kamba mwanangu. Eh? Yaani mimi na wewe kwanza, yani tushakata kamba kitambo sana. Mimi na wewe hatujuani. Sasa nakushangaa mwanangu, unanifuatilia, unaendelea kunifatafata. Sijui mwanangu unataka nini mwanangu? Au unataka mimi niongelee na nini? Eh? Unataka niongelee nini mwanangu? Maana kila siku nakuelekeza na unaelewa unielewi. Unataka niongelee nini mwanangu?
Na ndio maana nikasema nisamehe ndugu yangu. Nimeanza na msamaha. Mimi binadamu Kwisa, naomba unisamehe. Yaani yale yote ambayo nimekufanyia nyuma, nimejua kosa langu. Ndio maana leo nimekuita hapa ili tuje tuyajenge. Yule mwanamke ni malaya sana. Yaani ananiumiza kichwa Kwisa. Yaani nimefikia hatua ya kukuamini wewe kwa sababu yale ulioniambia siku ile pale yote ni ya ukweli. Na yote nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu.
Unajua mwanangu, mimi mpaka leo bado nalikumbuka sana lile neno lako la mwisho. Nakumbuka umekuja pale nyumbani umetoa sana namba, umeongea sana. Nikakuangalia mwanangu, natoa namba alafu mtaani. Oh, sio na nini? Poa tu, sio na nini tusijuane, sio na nini? Mimi na wewe mwanangu tutakapokutana sio na nini hivi? Umeongeaongea sana. Sasa sikia mwanangu, mimi waga siku zote sirudi nyuma. Yaani mimi nikienda mbele jaramba ni mbele. Na unanijua mwenyewe nikitoka kupiga vitu vyangu. Sasa hivi ninapokuelekeza hapa nimetoka maskani ya juu. Nishawasha. Sasa endelea mwanangu, mimi nitakuwashia. Yaani endelea mwanangu kunifuatilia nitakuwashia. Na nilikuwa nimekurespect mwanangu, ile baridi ndugu umekata kamba, lakini ukija maskani pale nakupa hai nini? Hasa kuanzia leo. Yaani kuanzia leo hii na muda huu, saa hii. Yaani tusipeane hai mimi na wewe tukikutana njiani tusijuane. Na ukija pale maskani wape hai wale masela wengine. Mimi ukinipa hai mwanangu tutaumizana.
Mimi ni binadamu Kwisa. Na sasa hivi nimebaki mpweke sana. Nina siku ya 5 sasa hivi niko mwenyewe tu nyumbani pale. Sina rafiki wala sina mke. Yaani kaniharibia kila kitu. Yaani sina pa kukimbilia ndugu yangu. Naomba unistiri.
Sasa hapo nimekuelewa familia yangu. Au vipi? Wewe mwanangu unajua. Sasa mimi cha kukusaidia bwana mwanangu, kuanzia muda huu mimi na wewe undugu, ujamaa, ushikaji, yani uishie hapa. Ushakata kamba. Mwanangu ukinifuatilia, yani mwanangu mimi unaona muda huu sasa hivi? Yaani usinisalimie sasa hivi. Yaani ukinifuatilia mwanangu tunaumizana. Si unanielewa? Tutaumizana baria.
Kwisa.
Na usinifuate kuanzia leo.
Kwisa, Kwisa, Kwisa. Kwisa. Kwisa.
Wewe usinishike babu, unashikashika nini? Nishakwambia mimi na wewe ndugu umekata kamba, uje tutaumizana mwanangu.
Sasa ndugu yangu ndio tunafikia huku mwanangu.
Sio tutafikia huko uje mwanangu tutaumizana. Nishakwambia mimi na wewe basi. Unanifuata nini sasa?
Kwisa.
Nenda, unataka kwenda huko, nenda basi.
Ah, nenda huko, unataka kwenda huko, ah, nenda.
Twende nyumbani. Eh? Mimi rafiki yako, mimi ndugu yako, ndugu yangu nimekosea, naomba unisamehe ndugu yangu. Misamaha ndo tunaombana kama hivi kweli?
Oa boy, wewe una ndugu na mimi wewe? Una ndugu na mimi wewe? Oa sikia mwanangu, nishakwambia hivi, kuanzia leo usinifuatilie mwanangu, mbona uelewi? Eh? Si mimi na wewe ndugu tushakata kamba mwanangu, unanifuata wapi sasa? Ah, mimi naenda nyumbani kwetu, wewe unataka kwenda wapi? Siendi maskani sasa hivi, siendi maskani, mimi naenda kwetu. Wewe unataka kwenda wapi? Eh? Asikia, nenda hapo unataka kwenda. Mkula time yako bwana ndugu yangu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Haya, haya. Wewe umetoka mjini, umekuja kijijini kwenu. Na hapa una kazi yoyote. Haya, leo hii umebeba hilo begi, unaenda wapi?
Sikia nikwambie bwana mdogo wangu. Nimepigiwa simu hapa na Monde sasa hivi. Kesho kutwa ana show. Na Monde aweze kufanya show mpaka mimi nifike. Asikia vizuri. Sasa hapa nipo mimi niondoke niende kule. Nikasimamia mambo mengine. Mimi naenda tu mara moja hapa nageuka bwana.
Hivi Mwadadu kakaangu, hivi unatumia akili au unatumia nini eh? Wewe robot wewe au? Eh? Hem, tumia akili basi, mfunguka basi Mwadadu, eh? Mimi ni mdogo wako, eh? Ah, unataka kukimbia msala unaniachia mimi, eh? Mimi nitafanya nini? Eh? Baada tukae mimi na wewe mtu na mdogo wake tujue tunasolve vipi tatizo, unataka kukimbia. Tatizo Mwadadu, kumbuka halikimbiwi. Ukishapata tatizo unaangalia namna ya kusolve. Sasa unataka kukimbia tatizo Mwadadu, utaniachia mimi msala Mwadadu, eh?
Sikia bwana nikwambie bwana mdogo wangu kuta bwana. Hata bwana msala gani bwana? Wewe binti hajakufa bwana. Wewe binti bwana amezimia tu pale bwana. Wewe bwana anazimia lazima nini bwana? Afa akona hapo ndo anazimia. Akona hapo anazimia. Mbona mdoto niko na ndani mwa first aid zangu mbona hajazimia?
Mwadadu, usijizime data, sawa? Eh? Usijizime data. Mimi nione hivi hivi ni mdogo wa umri. Yaani wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo, lakini nitakuvunjia heshima kaka. Sawa? Eh? Nitakuvunjia heshima. Hebu jaribu basi hata kufikiria upande wa pili Mwadadu, eh? Mimi ni mdogo wako wa damu damu. Yaani damu damu, baba mmoja mama mmoja. Haya, umepata tatizo. Tatizo lenyewe ni la kwako wewe. Haya, mimi na solve nahangaika, yaani natafuta namna ya kufanya mradi nijue na kusaidia vipi kakaangu. Wewe unataka ukimbie uniachie mimi tatizo. Haya, ukikimbia inamaanisha mimi nitapata msala hapa. Nitakamatwa, nitapelekwa polisi, sio nitapelekwa wapi. Mwisho wa siku wewe ndio utakayehangaika kuja kunisaidia mimi. Hivi uone kama utakuwa unazunguka duara la hapo hapo afu unafanya vitu ambavyo havina akili kakaangu mimi. Hebu amka basi, kama bado hujaamka unakuwa kama umelala bwana.
Asikia bwana mdogo wangu. Unajua nini kitu kimoja? Nilivyoona nyinyi hapo mnagombana kwa sababu yule mtu wa kike. Afu unajua watu wa kike sio kugombania. Yaani leo yule anakuwa na yule pale, kesho kutwa anakuwa na yule pale, afu na yule pale, afu yeye mwenyewe hata afikiri wala hawazi, anaona kitu cha kawaida. Channel katika viumbe ambao na moyo mgumu ni mtu wa kike. Yaani katika binadamu wote mtu wa kike ndo ana moyo mgumu. Wajifikirie jambazi anaua, lakini jambazi ana mwanamke. Unaelewa? Watafahamu matukio tukio ajabu, lakini wanakuwa na wanawake. Mwanamke unamtongoza leo, hakujui hakusikii kitu chochote, lakini unamchukua unaondoka naye mpaka nyumbani kwako, mnalala mpaka asubuhi. Ujue ndo mwanamke wako ana roho ngumu. Afu nyapo mlikuwa mnagombana kwa sababu yako. Ndio maana mimi nikawa nataka naye yule pale. Ili mradi tunafundisha hapo kitu. Akisa yule pale yule hajakufa yule pale amezimia. Ya kama amekufa hapo. Mwasikia bwana hoja mimi naongea kwa nguvu, ongea taratibu. Hapo sikia bwana, ongea taratibu, kwa nguvu ongea taratibu.
Mwadadu, Mwadadu. Mbona uelewi kakaangu mimi? Eh, una kichwa gani wewe? Kichwa chako kikoje yani? Mbona uelewi kakaangu eh? Ujue msala wa kwako Mwadadu, eh? Haya, msala wa kwako tena unataka ukimbie. Sikiliza Mwadadu. Yule binti kule nyumbani amefariki. Yule binti nyumbani amefariki. Usijizime data na usijifanye kama uelewi. Mimi najua kabisa unaelewa, ila unataka kunifanya kama mimi ni mtoto. Sasa basi, mimi nimefunguka nikusaidie kakaangu, tushirikiane tujue tunafanyaje hili swala. Lakini wewe uone, yani uonyeshi nia ya kunisaidia mimi, yani uonyeshi uwiano wako, unataka unikimbie.
Sasa sikia.
Basi Mwadadu, fikiria upande wa pili, tujue tunasolve vipi hili tatizo.
Sasa sikia mdogo wangu. Ah, jambo anachanganya kweli. Sio kama Monde atanielewa hii hapa. Nikimuelekeza kwamba bwana dharura sio kataelewa.
Nasikia. Basi tuanze tu nyumbani. Afu nyumbani tupumzike, ikifika jioni tumchukue binti tutafute sehemu hoteli pale mwanangu, tumfikie yule, tumfikie afu tushamfikia, afu mimi naondoka zangu mjini. Sema sawa, natakiwa ujue ukifanya siri hakuna siri ya watu wawili. Yesikia. Yapo tena tunamfukia, lakini hapo kijijini watakiwa iwe siri yako tu. Shanara, sio kaka tena basi unakuwa kama mtu kidogo unaanza kupaga paga. Sio atakuwa tumelicha tu. Wewe kaingia mwenyewe kwenye fence kwa nalitaka. Yaani kama kuku kamwagiwa mchele kaingia.
Sikia Madadu.
Kwa hiyo tu tunamfukia yule pale alafu maisha mengine yanakuwa yanaendelea.
Sio tuende tukamfukie wewe uondoke mjini, mjini tunaondoka wote kaka Madadu. Yaani ukiondoka wewe mwenyewe mjini ni bado swala ni lile lile. Kwamba tushamfukia wewe umeondoka, mimi nimebaki huku, matatizo bado nitayabeba mimi. Kwa hiyo tunaenda kumfukia mjini, tunaondoka wote.
Kama mdogo wangu sasa hivi wapenda sana mjini, yani hapo ndo kama ushapata tiketi. Basi sawa, tuondoke basi tukakae tukifika jioni tumfukie yule pale alafu mimi naondoka zangu basi.
Sikilize ujue Madadu, ujue mimi nakujua vizuri, yaani nakujua very well, nakujua toka kitambo kama Madadu. Mimi sitangulii. Naweza nikatangulia mimi mbele, umekaa nyuma ukanipiga chocho kakimbia. Tangulia wewe mbele.
Basi mdogo wangu.
Yaani kaka bado hajaamka mpaka sasa hivi.
Hajafungua hata kope.
Kaka Madadu. Na hapo umefanya nini mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nikishena nikimkanda kanda tu hivi, lakini haoneshi hata matumaini ya kuamka.
Sijui shida itakuwa ni nini. Kama Madadu.
Kaka ameamka.
Kifyeke.
Na
Kwisa.
Naam kaka. Wadogo zangu, maisha yetu sisi ni magumu mno. Kadri siku jua linavyozidi kuchomoza, naiona nuru ya maisha yetu inazidi kutokomea kwenye hichi kijiji. Maisha yetu yanaweza kuwa mazuri endapo mioyo yetu na nafsi zetu itakuja kuungana, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mali. Kila mmoja alizaliwa akiwa utupu kabisa, mali alizikuta duniani.
Kaka. Kaka. Kaka.
Kaka, pole. Pole pole kaka. Kaka.
Pole
kaka, pole.
Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu. Kaka nini sasa? Kaka.
Kaka.
Mwadadu.
Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu. Mwadadu kaka. Kwisa.
Kaka. Kaka Mwadadu. Mwadadu. Kaka Mwadadu.
Kaka Mwadadu. Kaka Mwadadu amka.
Mwadadu.
Kaka Mwadadu. Mwadadu kaka. Kaka Mwadadu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.